Ni furaha sana kwa sisi Wamaasai kutoka Narok South kuwa hapa na wakaaji wa Narok South. Tunafurahia, Your Excellency, kwa kutualika. Your Excellency, wewe ni ndume kweli na wewe ni mwanaume kabisa. Kama wanaume wote, vigogo ya siasa na diplomats wanaenda kuungana kujaribu kumenyana na wewe, hakuna kazi ingine wako usiku na mchana ni kujaribu kukupangia. Wewe kweli ni ndume, na ile jina ambao tulikupatia Narok, ambao tulikuwa tumekuita Naroro Nguku, kweli hiyo jina ni ya maana. Si mnakumbuka hiyo jina ambao tulimpatia wakati ambao tulikuwa tuna launch URP? Ilikuwa inaitwaje? Ati? Ati? Naroro Nguku inamaanisha ule mrani mkali sana ambao ako na kwa kweli wewe ni mrani mkali sana. Hao watu wamekupangia, wamepanga njama mingi sana na tena hawakufaulu. Na wacha nikueleze, Your Excellency, unajua hao watu ni watu ambao waamini Mwenyezi Mungu, ni watu ambao wanaamini uganga, na ndio sababu hawaamini ule mtu mwenye alikuwa anatembea shuleni bila viatu. Sisi tunaamini Mwenyezi Mungu, na ni mzuri kwa sababu Mwenyezi Mungu alifanya huyo mzee akiri na afungue kinywa chake, akiri ye, kama yeye ni mganga. Ni Mungu mwenyewe ndiye alimfungua mdomo kama venye alifungua ile punda ya Paulo huko Damascus, na yeye mwenyewe akafungua mdomo akasema yeye ni mganga na ya kwamba huwa anaroga Wakenya wakati wanaenda kupiga kura kutumia ndimi ambao hazieleweki ya tibi, tialala na kuimba kina reggae, vitu ambao hatuelewi. Kwani yeye amekosa wimbo ya Mwenyezi Mungu ya kuimba wakati wa kampeni yake, ama wimbo ya kitaifa kama Tushangilie Kenya Taifa? Kwani amekosa wimbo yoyote? Yeye ni kuanza kutupatia vitu ambao hazieleweki.